Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole amezidi kwelikweli kumwandama huyu mdada Lili ambaye bwana ni mdada ambaye waga anahusika katika kutoa content za kufundisha kuhusiana na mapenzi na watu wamesema kwamba huyu mdada ndo ambaye ameshiriki tendo na Aslay kwenye zile video chafu ambazo Mange Kimambi bwana kila siku anadai kuwa ataziachia siku ya Idi. So Juma Lokole amedai hizo video amezipata na amekaposti kweli haka kama mdada, maanake inawezekana kama ameshiriki au wamemfananisha, kwa sababu kuna watu ambao wanasema yule mdada ambaye yuko na Aslay wamefanana na huyu mdada ambaye waga huyu Lili sasa ambaye anatoa vitu kuhusiana na mapenzi. Kwa hiyo watu wanasema huyu mdada bwana, kwa vile yeye aga anafundisha kuhusu mapenzi, so ameamua kufundisha watu kwa vitendo, ambako ndio hivyo amefanya na Aslay. So Juma Lokole ameposti tena hii video hapa,
Sana kwenye mahusiano. Tunapenda sana foreplays. Inabeba nafasi kubwa sana kwenye mahusiano. Tunapenda sana foreplays. Wasichana asilimia kubwa sana. Kwa upande wangu mimi nitasema tuanze taratibu, tusiwe na haraka, tusiwe na papara. Napenda mapenzi, nani ambaye hapendi? Mimi naweza kuwa na mahusiano na mtu lakini kama hatujafanya tendo, hiyo sio mahusiano, ni kama urafiki tu.
Tabia gani inakukera kutoka kwa?
unaona bwana. So hizo ni video ambazo Juma Lokole kaziposti, alafu anakuja na kusema makungwi ni wengi siku hizi, wenye maneno ni mengi, wenye maneno mengi ni kwamba makungwi ni wengi siku hizi, wenye maneno mengi hivi hawajui hata mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba mpaka sasa siamini kama ni huyu dada da. Huyu akaja akasema pia kwamba kafanyaje kwani? Yakaja sasa kwamba watu jamani wamemfananisha huyo dada kwenye video za Aslay. Lakini huyu mdada ametrendi kwa content zake za sex education, ila waja wamempitisha na connection ya Aslay. Huyu dem ni smart na anajua kwamba anajua namjua tena. Anasema huo upuuzi pro sio type yake. Yakaja akasema better you say, kwa sababu kwamba kiki ya mtu kafangwa vibaya. Ana maana gani? Anasema good enough ni kwa Aslay ambaye ni wa kiume, ila huyu anayesema ila huyu unayesema unamjua na upuuzi huo sio type yake. Anasema pia kwamba umepoteza pakubwa kweli kweli. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba huyu binti she is very smart. Yani huyu demu yuko kama Abby Chams, very young and smart. Hata kama hii kitu ipo imetokea, I'm very sure ni mistake not intentionally. Yakaja akasema pia kwamba naombeni hiyo video please. Yakaja akasema pia kwamba huku wakubwa sana kwa Abby Chams huyu, kwamba huyu ni mkubwa mno kwa Abby Chams. Huyu yuko na miaka 30 bwana, acheni kumfananisha na Abby Chams. Kwa sababu kwamba dada mistake kufukuliwa Marinda. Anasema hebu acheni basi, kwani yeye ni nani hadi asiwe na tabia mbaya? Au nadhani yeye ni malaika? Ni binadamu kama binadamu wengine. Kibaya zaidi wamecheza kama video zile za mapro wenyewe kabisa. Tena dada mzoefu anasema kwamba hivyo simtetee. Yakaja akasema kwamba du, very true, hata angefanya hiko kitendo asingeweza kujirekodi. Namjua huyu mdada, namjua sana jamani. So hapa watu wanazungumza kwamba bwana huyu mdada ni mdada mstaarabu, anajulikana na watu na nini. Kwa hiyo watu wanasema hata kama angeweza kufanya kile kitendo asingeweza kujirekodi. Yakasema kwamba hicho nacho kina miaka 20, kitatuambia nini sisi watoto wa Mkapa? Yakaja akasema huyu sio wa huo mwaka, ni mkubwa mno. Kwa sababu kwamba huyu ni mkubwa, mwili usikudanganye. Mbona anasemaga her age? Kwa sababu kwamba ana miaka mingapi? Maana kuna sisi mili nyumba. Yakaja akasema pia kwamba hivi mkinitumia hiyo connection mtakufa ama? Yakaja akasema pia kwamba du, vitendo tumeviona kungwi huna baya. So huyu hapa anasema kwamba kama ni vitendo tumeviona kungwi huna baya. Huyu akasema pia kwamba mpaka sasa sielewi, maana sijategemea kutoka kwako Mwarabu wa Dubai. Yakaja akasema kwamba uzuri wa huyu kungwi kaonesha na matendo pia. Huyu akaja akasema pia kwamba anaongea kwa mfano kama naye alivyo sikia kuwa kafanya na ASLAY, ndo anasema yeye anafanya kwa vitendo, ila sio kama anayo video. Ana maana gani huyo? Yeye akaja akasema ila kwa nini siku hizi jamani wadada wanafanya sana hayo mambo ya kinyume na maumbile? Kwa sababu kwamba hata kama ni tamaa, lakini kwani mkifanya huko mbele hapatoshi mpaka huko nyuma. Sasa kwamba madhara yake anasema kwamba itakugharimu maisha yako. Yakaja akasema jamani, mimi sijaiona hiyo video, tafadhalini naomba mnitumie. Kwa sababu kwamba nasubiri ivuje, anasema ya haka kamanzi niione. Yakaja akasema kwamba du, hautajutia ndugu yangu. Anasema pia kwamba huyu mdada atawatoa machozi insta nzima. Anasema kwamba na nitashinda katika connection, kwamba na katashinda katika connection zenye mvuto. Anasema kwamba na kuugulia miguno. Yakaja akasema dadangu, fanya mchakato basi uvujishe tu, maana anasema kwamba maana ile mikatiko sio ya kawaida. Yakaja akasema dadangu, fanya bwana mchakato uvujisha. So hapa watu wanazungumza kuhusiana na kuvujisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada anajua huyu mapenzi hatari. Anasema kwamba kwani anasema kwamba huyu kanishinda kwa kweli hata mimi. Yakaja akasema pia kwamba mai wangu naomba nitumie. Yaani watu wakiona tu comment za hivyo basi ni wanaomba watumiwe. Naomba nitumie, naomba nitumie. Tanzania sijui anazipeleka wapi. Yakaja akasema kwamba mtu ana kovu la kisu, anasema kwamba alafu nakaa kumsikiliza. Yakaja akasema eti mtoto mbona fundi huyu maridadi wa tendo. Yakaja akasema jamani hatuna connection ama nini? Yakaja akasema kamwake 2000 haka. Yakaja akasema nope, sio kweli. Yakaja akasema pia kwamba mtoto fundi ana balaa lake huyo. Yakaja akasema kama bado hujaipata njoo DM.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.